Kama inavyoonekana hapa kuna picha za wanawake wawili, A na B, na wote ni wanawake wazuri tu, wanafaa, wanawake warembo wazuri. Lakini ukimuuliza mwanaume hapa swali, je, ni mwanamke yupi ungependa kumwoa? Always atakujibu B. Na ukimuuliza mwanaume huyo huyo swali lingine, je, ni mwanamke yupi hapa ungependa kumtumia tu kwa muda na kumwacha? Most of them watakuambia ni A. Unajua ni kwa nini? Wanaona kabisa mwanamke B ni mwanamke ambaye kwa mavazi anaonekana ni mzuri na wote ni wazuri. Kwa mavazi anaonekana kama vile ana heshima na vitu vingine. Kwa hiyo atapenda aoe mwanamke mwenye heshima ambaye atafaa kwa ajili ya familia. Lakini katika kuspendi atakwambia angependa kumtumia mwanamke A kama starehe na B kama mwanamke wa familia. Kwa sasa hapa wewe mwanamke unachotakiwa kufanya, unatakiwa uangalie lengo lako ni lipi. Umkamate mwanaume tu kwa ajili ya kukutumia na kumchuna labda, au kwa ajili ya ndoa. Kama ni kwa ajili ya ndoa, ungetakiwa uvae kiheshima, jirembe, jipambe tu vizuri. Lakini ukitaka mwanaume akutumie, unavaa tu kama hao hapo unaona kwenye A na wengine. Kwa hiyo sasa hata wewe mwanamke ambaye umeolewa, unachotakiwa kufanya ni kumteka mwanamume wako, kwamba ukiwa ndani kwako jaribu kukaa kimahaba na kimapozi na kumvalia nguo kama hizi hapa za hawa wa A. Kwa hiyo ukiwa ndani utamkamata, ukitoka nje unavaa kiheshima kama kawaida, maisha yanaenda. Saikolojia ya mwanaume ni ndogo sana, kwamba mwanaume hata akiwa kwenye ndoa anaweza akachukua mwanamke akaenda kustarehe naye, lakini hata sahau ndoa yake. Lakini shida ni nini? Wewe mwanamke ambaye uko kwenye ndoa unaweza kawa haujampendeza, labda haujamridhisha kwa kutokana labda muda wote unafunga makanga, unavaa tu manguo ovyo ovyo. Unatakiwa umteke mume wako, umkamate ili asitoke, ili akikutana nao huko nje ajue na mwanamke wake naye yuko hivyo hivyo, ni mwanamke mrembo na anayejua vitu. Ni hayo tu ushauri wangu kwa wanawake. Ukitaka kuolewa, vaa vizuri, jipendezeshe. Ukitaka mwanaume akutumie tu, vaa kama hivyo nguo fupi na nini, utawakamata kutokana na lengo lako. Na wewe mwanamke ambaye umeolewa, ukiwa na mume wako ndani, jaribu kuwa naye kwa kimahaba zaidi. Asante.